Karibu mtazamaji wa Wednesday Night Live Show ambayo inakujia kupitia channel yako ya Azam Sports 2 inayokupa masuala mbalimbali kuhusiana na michezo. Na ukumbuke siku hii ya Jumatano ni maalum kwa ajili ya michezo mbalimbali. Nini kikubwa, nini ambacho tunataka tujifunze ndio kinakuwepo hapa. Lakini leo hii kutokana na umaalum wa mechi ambayo itachezwa siku ya Jumamosi kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Chamazi ambapo Azam watakaribisha Simba Sports Club. Kama unavyofahamu, timu hizi kubwa zimekuwa hazitumii uwanja huo, mara nyingi zikitumia uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini TFF mpya imeamua kwamba amna Simba amna Yanga. Kama Azam wako nyumbani, basi timu hizo zitaenda kucheza. Na hiki kinanipelekea leo hii kuwa na ndugu zangu wa karibu zaidi katika masuala ya mpira. Nikiwa na mkuu wa kitengo cha habari Simba Sports Club Haji Sunday Manara, nikiwa na pia mkuu habari kutoka Azam FC Jafar Idi Maganga na mjumbe wa kamati ya utendaji Simba Sports Club Saidi Tuli. Usione kama kwamba Jafar Idi Maganga leo hii anazuiliwa, na mimi leo nitatuma kula yangu ya veto nitetee timu yangu ya ofisini, au sio Jafari?
Sawa sawa.
Tuwe wawili kwa wawili na hao wawili kwa wawili. Karibuni sana wazee.
Asante.
Asante.
Haji Sande.
Yes.
Ulinipigia simu siku ile tukiwa huko. Leo umeingia rasmi huko. Karibu sana. Labda rangi nasikia zinakuvutia zaidi zo.
Asante. Ah, majanga tu ndugu yangu.
Eh? Hizi rangi nyekundu zinakupendeza zaidi?
Ah? Ah, rangi ya studio.
Eh.
Yaani unajua sitaki kuwasifu sana nisije nikaleta ugomvi na station nyingine.
Eh.
Lakini nadhani Azam TV, achana na studio hii tu, mna ubora ambao mnahitaji mpewe tuzo maalum na sisi kama club tutawatuza. Mnafanya kazi kubwa. Unajua mpira ulikosa stations ambazo zilikuwa maalum kwa ajili ya mpira. Ukiamka ukilala ni mpira tu. Kwa hiyo nyinyi ndo wa kwanza kufanya hivyo. Kwa hiyo mnahitaji tuzo maalum. Yaani mmefanya kitu kikubwa sana kwa mnautendea haki mpira. Achana na habari nyingine za news, mko vizuri, lakini kwa sisi watu wa mpira ya unautendea haki. Kwa hiyo unaweza ukaamua siku kae nyumbani holiday au weekend, huna shida, unawasha tu HD, unawasha tu. Kwa hiyo unakula ndiki tu asubuhi mpaka jioni.
Haji Sunday Manara, mtaalamu, nirudi kwake Mnyamwezi Jafar Idi Maganga. Muda mrefu tumekuwa pamoja hapa Azam TV, kabla hujaenda kwenye kibarua chako ambacho uko nacho hivi sasa. Umerejea tena katika studio ambayo ulikuwa umeiacha ikiwa bado kabisa. Karibu sana.
Ya kwanza ni wapongeze, of course niwapongeze kwa, nakumbuka scenario na kumbukumbu yangu ya mwisho katika ukumbi huu, alikuja rais mstaafu hapa Jakaya Kikwete kuja kuzindua rasmi Azam TV kwa maana ya uzinduzi ule rasmi wa kuweza kufungua studio kubwa, Studio 1 kule. Wakati huo hapa pakiwa ni hall tu, ni hall, lakini siku ile palitengenezwa hapa palipendeza na tukapata picha hapa na Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete, picha ya kumbukumbu, na kaka yangu Mnyamwezi mwenzangu Lipumba alikuwepo vile vile siku ya aliko.
Hall peke yake.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho bado kumbukumbu haijanitoka na kumbukumbu ilikuwa kubwa sana. Lakini niseme tu kwamba sisi tulianzisha, wewe una kumbukumbu kwamba Azam TV mpiga picha wa kwanza ambaye alikuwa akipiga picha kwa kamera moja ni mimi.
Jafar Idi Maganga
Na wewe ulikuwa ni mtu ambaye unakuja kuchukua kazi yangu kwa ajili ya kwenda kuonyesha kwenye wakati huo ulipokuwa huko.
ya Mheshimiwa Abdulaziz.
Nilikwenda Tanga nikapiga picha Mheshimiwa Abdulaziz ameshukwa jukwaani anakwenda kupambana na Mbagala Market, ulikuwa ugomvi mkubwa.
Mbagala Market wakati huo na Kosta ile.
Kwa hiyo mimi nilikwenda kule nikapata ile picha, nikapiga video nikakupatia wewe na ukaweka kwenye promo kipindi hicho, wakati kwenye television uliokuwa uko mwanzo, hatuna haja ya kuitaja.
Zengwe lile.
Kwa hiyo mimi nadhani kwamba mimi na wewe tumetoka mbali kwenye masuala ya habari, lakini tumemorize watu kwamba mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kwa idea yangu kuwapa ndugu zangu wa Azam, viongozi wangu, kwamba mechi zetu zote tuwe tuna rekodi kwa ajili ya kumbukumbu za baadaye, lakini vile vile labda kutakuwa na hitilafu imetokea, ni rahisi sisi kuweza kupeleka ushahidi wetu wa video wakati watu hawajaamka bado kwamba kitu kama hicho kinawezekana.
Naam. Yeah.
Of course wenzetu club kubwa kama hao walikuwepo, lakini idea hizo walikuwa hawana, lakini sisi tuweza kufanya idea hizo, na baadaye of course niliona Simba nao vile walifollow yuko kitu, wakaweka mpiga picha wao na wao wakawa wanatembea na timu yao, anapiga picha ya mechi zao.
Mkoa.
Of course huwezi kupata good quality ya kamera moja, lakini kwa uzoefu tulikuwa tunafanya na zilikuwa zinasaidia hasa regarding za walimu kuweza kuangalia baada ya mechi kitu gani anaweza kaangalia observation zake, nani kafanya vizuri uwanjani, nani kafanya vibaya.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani kwamba tumetoka mbali of course mpaka leo hii Azam TV imekuwa kubwa, imepata sifa nje ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nasema big up na nampongeza sana kakaangu Tido Mhando kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Alikuja hapa mzee Tido, tumempokea, akaja akasema nitarekebisha kazi itakuwa nzuri. Of course amepiga hatua kubwa sana Tido, lazima tumpe nafasi yake kama kiongozi. Of course kazi ni mjumuiko wa watu, lakini yeye amefanya kazi kubwa kwa alipoikuta mpaka sasa hivi alipofikisha, kushirikiana na ndugu zangu kina Yaya. Yaya naye of course tumetoka naye mbali, tumeanza naye Yaya, tumempokea hapa, amekuja baadaye amefanya kazi nzuri sana, ameshirikiana na mzee Tido sasa hivi. Kwa hiyo kina Mebu wote tulikuwa nao, tumeanza nao of course.
Yuko babu kwa kawi kuja mbio huko ameisikilizia.
Mebu tumeanza nao hapa Azam TV of course. Tunakwanza tushukuru kampuni yetu kwa shauri watu walikuwa wakati haya anafanya interview na wafanyakazi kwa hiyo kuwaleta sasa kwenye kampuni, wengine walikuwa wanaonekana uzoefu ni mdogo, lakini yeye ananiita pembeni, huyu vipi tumchukue?
Tuli naona unamwangalia Jafari, una kumbukumbu nzuri. Mimi na wewe mara ya mwisho Tuli tulikuwa studio ile pale. Nikukaribishe rasmi pia studio hii.
Nashukuru sana, nashukuru na labda niwapongeze kama wenzangu ambao wametangulia kwa sababu ni kitu kipya na kitu kizuri, kwa sababu mnaonekana kama mnatujali zaidi wana michezo kwa kututengenezea sasa hivi ni studio ya pili. Kwa hiyo tunaamini kwamba tumekuwa na wigo mpana zaidi ambao unaweza kutufanya sisi wana michezo tukaona kitu gani ambacho tunakifanya kule viwanjani, kwa sababu muda mwingine tunakuwa viwanjani na hatuoni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kuna matukio mengi ambayo uwanjani hatuyaoni, lakini tunapata nafasi ya kuyaona katika television, kwa sababu kama alivyosema Haji ni kwamba kwa hizi channel mbili HD 1 na 2, manake tunapata muda mwingi sana wa kuona matukio ya mechi. Kuna mechi zinachezwa mikoani tunakuwa hatujaziona kwa sababu ya kuwa viwanjani, lakini baadaye tunapata nafasi ya kuziona. Kwa hiyo mimi nadhani pongezi ziende kwa Azam na wasichoke, wasichoke kwa sababu hii ni moja ya njia ya kuchangia mpira wetu wa Tanzania.
Yeah. Well, Haji, Jafari Idi pamoja na Tuli tumemaliza kukaribishana, lakini kikubwa kwamba kwambia, najua kwamba mko katika mchakato sasa, kwa sababu ni Simba Sports Club, msisahau basi mtakapoanzisha ngumi na michezo mingineyo, Wednesday night ndio sehemu yake. Sasa michezo tofauti tofauti kila Jumatano tutakuwa tunabadilisha. Kwa hiyo mkumbuke pale mtakapokuwa mmeingia, mambo yakiwa sawa sawa kule katika ile mambo ya pesa mapya, basi msisite, mtakapoanzisha vile basi tutakuwa nao Wednesday. Ya, kikubwa ni kwamba leo hii tunazungumzia yale ambayo nilikugusia pale awali, na wapo hapa Simba, wapo pia Azam, na labda tunge anzia huku, nilianza huku, sasa nianze huku. Mtazamo wako kuhusu mchezo wa siku ya Jumamosi dhidi ya wenyeji wenu Azam FC pale Chamazi?
Sisi kama Simba tunauchukulia mchezo huo kwa uzito mkubwa, kwa sababu tunapozungumzia mechi ya Simba na Azam, maana tunazungumza moja ya mechi kubwa ambazo ukitoa sisi na wapinzani wetu Yanga tukicheza. Kwa hiyo tunaamini itakuwa ni mechi ngumu, lakini tunaamini pia timu yetu, tunaamini tuna kikosi ambacho ni imara na kinaweza kupambana na timu yoyote. Kwa hiyo labda niseme tumefanya maandalizi ya kutosha na tuko tayari kwa ajili ya pambano.
Yeah. Jafari Idi, maandalizi yako vipi? Kwa sababu kwa mara ya kwanza sasa kilio chenu kimesikika na mechi zote ambazo nyinyi mtakuwa wenyeji zitachezwa nyumbani, na Simba ndio itakuwa timu ya kwanza kubwa hizi kati ya hizi mbili za Dar es Salaam kuja kucheza katika uwanja huo.
Na labda niseme tu kwamba sisi kama Azam Football Club of course tumeshatoa shukrani zetu kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, pamoja na bodi ya ligi, lakini vile vile rais mpya wa TFF ambaye ameingia sasa hivi Bwana Wallace Karia pamoja na timu yake nzima na kamati ya utendaji. Of course kamati ya utendaji ilikuwepo mwanzo, na labda tuweke sawa vitu fulani. Sio kwamba tulikuwa michezo yetu ya nyumbani kwamba hatupewi haki, lakini tulikuwa tunapewa haki, clubs nyingine zinakuja zinacheza Chamazi, lakini kasoro ilikuwa ni Simba na Yanga ndio ambao walikuwa hawaji katika uwanja wetu kwa jinsi gani ya slogan ya TFF. Lakini si mara moja si mara mbili, viongozi wa klabu hizi mbili Simba na Yanga washaongea kwamba wao hawana tatizo kucheza Azam Complex, hawana tatizo kabisa, isipokuwa obstacles ilikuwa inatoka kwa ndugu zetu wa TFF iliyopita kwamba wanakuwa na reason nyingi. Wengine mara wanasema usalama mdogo, mara wanasema sijui mashabiki wataweka vipi. Kwa hiyo clubs hizi mbili Simba na Yanga wao walikuwa hawana tatizo kucheza Chamazi, na hata last time walisema wako tayari kucheza katika uwanja wetu katika last season ambayo tumemaliza, lakini TFF walikuwa bado hawajaamua kwamba watupe nafasi hiyo, lakini Tuliweza kupigana muda mrefu sana kuweza kuwaandikia, lakini vile vile kuongea kwenye vyombo vya habari kudai ile haki. Mara ya mwisho nakumbuka mimi tulisema kabisa kwamba mchezo wetu wa mwisho ule ambao nakumbuka tulikuwa tunacheza nadhani na Simba au Yanga kitu kama hicho, tukasema sisi hatuendi uwanjani kama sisi ni wenyeji Azam Football Club, alafu tunaambiwa tuende kwenye uwanja wa Taifa. Sisi hatuendi uwanjani. Ni wenyeji wa aina gani ambao unaondoka nyumbani kwako unaenda nyumbani kwa mtu alafu unajiita wewe mwenyeji? Mimi nadhani unaonekana kama akili yako haiko sawa. Lakini kwa shauri alikuwa ni maamuzi ya viongozi wa juu wameamua kwamba tusipate nafasi ile, lakini for the benefit of football tukasema wacheni tucheze na mashabiki wapate starehe. Lakini mbali ya kwa hatukuwa tunacheza Chamazi, huko huko kwao kwa wanatupeleka, tunawapiga huko huko, tunawapiga Zanzibar, tunakwenda tunawapiga nje ya Dar es Salaam, tunawapiga hapa hapa uwanja wa Taifa mkubwa, tunawapiga uwanja wa Taifa mdogo. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba ilikuwa tunahitaji haki tu, lakini si kwa maana kwamba kwa kucheza kule nje kwamba hatuwezi kufanya vizuri. Tulikuwa tunafanya vizuri na still bado tulikuwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo kurudishiwa kwetu sasa, of course tunashukuru Mungu kwamba ile haki ambayo tulikuwa tunaitafuta tumeipata. No matter how tufungwe, tushinde, lakini tucheze katika uwanja wetu wa nyumbani Azam Football Club.
Ukubwa wa mechi na maandalizi, mko tayari? Kabla sijaja kwa Haji Sande.
Ya maandalizi of course ni tunajiandaa kwa ligi nzima, tunajiandaa kwa ajili ya Simba Sports Club. Tunajiandaa kwa maana ya ligi nzima, na ndio maana umeona Azam Football Club.
Nazungumzia kwa maana ya uwanja, yani maandalizi yake.
Maandalizi uwanja hauko fresh. Uwanja wa Azam Haji anajua. Uwanja wa Azam unahitaji maandalizi, yani hamna nyasi za kuongeza, hakuna nini. Kila kitu kiko okay pale. Sana sana tume decorate baadhi ya vitu kwa ajili ya new season. Kama ufahamu kwamba kitu kizuri kinajiuza. Kwa hiyo tumedecorate baadhi ya vitu tu pale na vimezidi sasa hivi kuonekana uwanja una shine sana. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba mchezo wa Jumamosi mwalimu anaendelea, tuna procedure ndogo ndogo za kumalizia tu taratibu za kuweza jinsi gani ya kuweza kucheza na ndugu zetu na tuingie vipi. Kwa hiyo tuko vizuri tu, na nawaambia ndugu yangu Haji hapa, karibu sana Azam Complex.
Haya, Haji, unaambiwa karibu sana Azam Sports. Umesikia maneno ambayo amezungumza Jafari Idi, katutoa kwenye background. Sasa tumekuja katika ngoma ambayo imetuita hapa studio.
Sisi Simba we are ready kama team, kama alivyosema tu, tuko tayari, tutakwenda kwenye mechi kutaka points 3. Tunajua mechi hii itaangaliwa zaidi na watu wengi kupitia television kwa sababu ya capacity ya uwanja wenyewe ni watu tumeambiwa sio 7,000, kati ya 7,000 8,000. Tunatarajia tu waimarishe miundombinu kwa maana ya kudhibiti watu watakaokuja ambao labda hawatapata tickets. Nadhani jeshi la polisi liwe limechukua nafasi sana, lakini lazima tuwashukuru sana TFF, ndio will hiyo yao. Yaani ukitaka kukiona chombo image yake na kinakwendaje kufanya kazi, unakiangalia pale mwanzo, wala simung'unyi maneno. TFF hii inanipa matumaini kabisa kabisa. Yaani sisemi kwa sababu ya interest yoyote. Interest yangu mimi ni football. Unajua mimi napenda mpira kuliko ninavyopenda Simba. Yaani mimi priority kwangu ni mpira kwanza. Ingawa ukiniangalia katika sura nyingine unaweza kuona mimi ni Simba zaidi. Hapana, mimi ni mtu wa mpira zaidi kuliko Simba. Kwa sababu mimi nafanya kazi ya mpira. Kwa hiyo lazima niupende mpira. Sasa TFF hii inaonyesha kabisa ina interest ya mpira. Of course hawawezi kufanya mazuri matupu. Lazima Watanzania sasa tuanze kuwavumilia. Yaani huwezi mtu akaingia akaanza na mazuri matupu. Lazima hapa mwanzo anaweza akavuruga kidogo. Tuwakumbushe wasikivu. Kilio cha Azam ni kilio cha watu wa mpira. Ni fundisho kwetu. Leo nimepost kwenye page yangu kwamba hili ni fundisho kwa Simba, ni fundisho kwa Yanga. Sisi tumeanza kabla Azam. Azam ni mjukuu, sio mtoto, ni mjukuu au kitukuu au kilembwe. Kaanza miaka 10 nyuma. Simba na Yanga brothers na 80 years. Tuna kiwanja Bunju, of course hatujakianza, na ndio maana tunaingia katika muundo mpya wa mabadiliko ya timu ili sasa tu take off. Wenzetu wana kiwanja pale Kaunda hakichezeki, haijulikani ni bwawa au nini. Sasa hii ni fundisho kwetu, isituume. Yaani unajua tatizo letu sisi watu wa Simba na Yanga kuambiwa ukweli inaweza kasikia mtu sasa hivi akazima TV. Lakini hiyo ni fact. Hao wamekuja juzi wana kiwanja chao, alafu eti wanyime haki kwa sababu ya kapa. Liverpool, Manchester United wanakwenda kucheza na vitimu vya vidogo vidogo kwenye FA, kwenye wapi Dover United, vitimu ambavyo hata havijulikani, capacity mpaka watu 5,000 wanakwenda. Nini Simba na Yanga zina ukubwa kwa Manchester au kuliko Barcelona? Kwa hiyo wana haki hiyo, lakini haki hiyo isiishie hapo hapo. Kwenda kwenye dakika 90 Azam bado, na kama Jafari amesema kwamba huwa tukienda Taifa tunawafunga, tukienda wapi, Numbers don't lie.
Zanzibar, Zanzibar.
Tumewafunga mara nyingi zaidi kuliko walizotufunga. Of course Azam ni mshindani mzuri, ni timu ambayo unaonekana wameleta mapinduzi mapya kwenye mpira, lakini sisi Simba ni baba yao. Yaani, kwa hiyo mechi ya Jumamosi kwanza itakuwa na burudani. Pitch yao nzuri, ingawa ina udogo ambao kama alivyosema wakati ule Samatta, lakini sisi kocha wetu ni anaifahamu vizuri Azam, anaujua vizuri ule uwanja. Kwa hiyo atakuja na mbinu za kutumia kwenye uwanja ule. Tutawafunga no doubt, inshallah.
Tuli, nitarudi kwa Jafari Idi. Tuli, tumesikia ambacho Haji na Jafari Idi wamekiongea kuhusiana na hiyo. Na niwe mwazi, nilikuwa mimi, wewe, mzee Dani Koroso, CEO wa Azam Abdul Mohamed pamoja na meneja Alando. Mpira mzima ulikuwa unaendelea, mlikuwa mnapigana maneno. Na wewe ukasema umeshika kibarua cha Abdul Mohamed. Kuna ukweli katika hilo? Kwa nini ulipata nguvu ya kutoa kauli hiyo?
Kwanza kitu kikubwa ni experience. Kwanza experience yangu binafsi, lakini experience ya Simba. Kwa sababu tunapozungumza pamoja na kwamba Azam anakuja kushindana na Simba, lakini bado experience ya Simba iko juu kuliko ya Azam. Kwa hiyo sisi tuna experience hiyo pia ya kucheza mechi kubwa na kucheza uwanja wote. Tumeshacheza karibu viwanja vyote vya Tanzania kutokana na umri ambao Simba inao. Kwa hiyo hatuna uoga wa kwenda kucheza sehemu. Kitu cha kikubwa ni kwamba tunaamini Azam ni moja ya timu ambazo zimekuja na zinaleta ushindani. Kwa hiyo tunajua itakuwa ni mechi ya ushindani, lakini mwisho wa siku sisi kama wakubwa tunajua jinsi gani tunatakiwa tutengeneze njia zetu kwa ajili ya kuweza kupata point. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba ukubwa wa Simba ndo kwanza unanipa jeuri kwamba sisi hatuna uwanja wa ugenini, tunakwenda kila sehemu, lakini mwisho wa siku tuna dominate uwanja kwamba sisi tunaendelea kuwepo wengi uwanjani kuliko timu ambazo tunacheza nazo. Kwa hiyo tunajua pamoja na kwamba tunaenda kucheza Chamazi, lakini sisi ndo tutakuwa wenyeji pale Chamazi. Kwa hiyo hatuna pressure na aina ya mechi ambayo tunaenda kucheza.
Jafari Idi, Simba wanajiamini kwamba wao ndio watakuwa wenyeji pale Chamazi, nyumbani kwako.
Yeah, mchezo wa mpira ni almost kila mtu anafahamu kwamba mchezo wa mpira ni 90 minutes. 90 minutes always ndo zinatoa solution ya game kwamba nani ni nani. Lakini mazungumzo of course kabla ya game lazima yawepo na majigambo lazima yawepo kwamba mimi zaidi ya wewe, mimi zaidi ya huyu. Hayajaanza leo, tangu miaka hiyo ya nyuma ya kina Pele. Lazima makocha watambiane, wachezaji watambiane na ndio inaleta chachu. Nakumbuka siku moja aje, kama unakumbuka, alikuwa rais wa TFF Tenga aliongea nini? Unakumbuka siku moja alizungumza kuhusu mambo ya uwanjani kushauriana, alisema nini? Unakumbuka?
Nikumbushe Tenga na mimi tunaongea mambo mengi.
Tenga alisema kwenye press conference siku moja, mchezo wa mpira una vionjo vyake na taya matani anaruhusiwa.
Kweli.
Unakumbuka siku alisema?
Alisema kweli. Wakati bado ndio.
Watu wanatukana sio nini, sio, akasema hapana, huu mchezo wa mpira Ndio raha yake.
Ndio raha yake.
Na wakati huo akiwa rais wa TFF kwamba jamani, mchezo wa mpira una vionjo vyake. Vionjo vyake ndio kama hivi.
Hivi vilivyoanza.
Ndio vionjo vyake hivi. Kabla ya game watu wanakutana, wanaongea.
Lakini wana ukweli katika hilo la kusema kwamba wao watakuwa wengi kuliko Azam.
Anayeongea mwache. Wewe anayeongea unagombana naye. Mwache, dakika 90 zitaenda pale zitaamua. Itaangalia.
Anazungumzia capacity, yani kwamba Simba tutakuwa wengi kuliko Azam, ndio hoja hiyo.
Of course sisi hatuko wengi kama walivyo Simba, lazima tuseme kwamba Simba wako wengi sana. Au club kama Yanga, Yanga wako wengi. Sisi tuko wachache. Lakini cha muhimu ni kwamba wale wachache wa Azam waliokuwepo wanahitaji furaha. Na furaha inatoka wapi? Furaha inatoka kwa wachezaji. Kwa hiyo sisi tunachokijua ni kwamba tumejiandaa, tunakwenda kupambana na kila mtu anagombea point 3 uwanjani. Umeelewa hiyo? Kwa hiyo tuko vizuri na tunawaambia kabisa mashabiki wetu ni kwamba tiketi zimeshaanza kuuzwa. Kwa hiyo kama tiketi zimeshaanza kuuzwa, hakuna sio tiketi 70 za Azam, sio tiketi 500 sio za Simba. Tiketi hizi zinauzwa ulia. Kila anaingia kwenye mtandao ananunua, mradi awai apate tiketi aje uwanjani. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba labda tuchukue nafasi hii vile vile wakati tunaendelea kuzungumzia hii game yetu ambayo imekuwa na joto kubwa kati ya Azam na joto. Unajua joto kwa nini limekuja wapi? Ngoja nikwambie.
Hiyo tiketi.
Joto limekuja, mechi imeahirishwa sana.
Bwana Jafari, ukae nayo hapo hapo tuli tunakwenda nayo hiyo.
Umeelewa?
Maana kuna mechi kuahirishwa, kuna wachezaji kuhama na vitu kama hivyo. Hii ni Wednesday Night Live nikiwa na Haji Sunday Manara, Jafari Idi Maganga pamoja na Saidi Tuli. Tupate matangazo kidogo, tutakaporejea tutaendelea na mada yetu.
Kutangaza biashara yako, tangaza na Azam TV kupitia vipindi vyetu bora. Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Ligi Kuu soka nchini Hispania, La Liga na vipindi vingine vingi msimu huu 2017 2018. Tafadhali wasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu hapo chini. Azam TV, burudani kwa wote.
Hii ni La Liga mubashara ndani ya Azam Sports HD.
Wahenga wa soka walitangulia kunena kuwa raha ya mechi bao. Ni sehemu pekee iliyoandaliwa rasmi kukupa raha. Hii ni Nyavuni. Utashuhudia vyuma vikali toka kwenye mechi kadhaa, bila kusahau makipa wakipambana kuokoa michomo adimu isitinge wavuni. Nyavuni hapa hapa Azam TV.
Ni weekend ya VPL kupitia Azam TV Jumamosi. Na Jumapili.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.
Wow, tumerejea tena ndani ya Wednesday Night Live ambapo leo hii basi tupo na wageni maalum kabisa. Haji Sunday Manara kutoka Simba Sports Club huyu, Jafar Idi Maganga pamoja na Saidi Tuli. Tumefanya wanasema mchanyato wa kuwaita watu kama Filipo Cyprian anavyotoa kwake. Na wakati kabla hatujaenda katika matangazo tulikuwa tunazungumzia swala la mchezo wenyewe. Haji, Simba imesajili na kwa kauli yako nafikiri thamani kama bilioni na kitu ni 1.5 kama sina kama nina kumbukumbu nzuri.
Sijui nitumie labda nafasi hii tena kuiweka very clear.
Manake watu walisema bilioni.
Unajua kuna jambo nchi hii baadhi ya mambo yanapotoshwa kusudi tu. Nchi hii kuna mapropagandisti wazuri sana. Simba hatujasajili kwa 1 billion point 3 Kabisa.
Kabisa.
Tulichosema sisi usajili wote, gharama za kulipa vibali, si pamoja na gharama zitakazojitokeza tena kwenye usajili, yani issue ya mishahara ndio package hiyo.
Ndio. Ndio.
Sasa mafundi wa kutaka yani ionekane kwa unajua kwa nini wanaisema hivi, wanaisema 1.3b kwamba ili ikitokea Simba ikifungwa kikosi cha bilioni 1.3 kime unajua?
Oho. Bwana waseme.
Yani kwa hiyo Kwa hiyo mimi niwaambie, unajua hizi propaganda hizi, mimi ni well trained propagandist kuliko wote wanaotoa propaganda.
Kamera hii ya kwako waseme. Naam.
Yani nimesoma kabisa kufundishwa propaganda. Nikiamua hizi lazima urushe ngumi. Mimi nikiamua kufanya propaganda lazima utarusha ngumi. Nimesomea kupropagate mambo. Yani sio kwamba wao propaganda za uchwara. Mimi nimefundishwa, nimekaa China 3 years nafundishwa kupropagate mambo.
Kwa hiyo ninao uwezo mahiri sana kwenye eneo hilo. Sasa wasifanye vitu kama hivyo, kwa sababu mimi ni bingwa. Yaani nchi hii mapropagandisti professionally hatuzidi watatu.
Na mimi nikiwa mmoja wapo. Kwa hiyo tutaenda sawa.
Sasa unaweza sasa mimi nishangae, niwaombe tu jamaa zetu. Azam hawahusiki wala siwasemi katika hilo Azam.
Yeah.
Kabisa kabisa siwasemi. Unajua hivi vitu vingine vinaleta mihemko hivi, na ilifanywa maksudi kuhalalisha, hasa baada ya kutoka draw. Kikosi cha 1.3B kimetoa draw na kikosi cha miaka ile kasajiliwa Chirwa kwa dola 150,000. Sisi hatukusema. Kasajiliwa Ngoma kwa dola lake, hatukusema. Sisi hatuna mchezaji alosajiliwa kwa dola lake. Imagine. Sasa vitu vingine vinaongea very cheap ambavyo kwenye siasa hizi za mpira tatizo lake ni moja, hawana moyo mpana. Mimi nakwambia kitu kimoja, mimi katika mambo namshukuru Mwenyezi Mungu, mojawapo kuzaliwa Tanzania afu napenda Simba.
Basi subiri twende hapo hapo kwa sababu hii ya propaganda hii nitawaleta wanjano tuongee. Lakini wanasema katika kikosi chenu sasa hivi safu yenu ya ushambuliaji, ukiondoa kile ambacho kinaonekana kwa Amos Twin Okwi, Juma Lucio pamoja na Laudit Mavugo wanaonekana kuwa butu kabisa. Hawana thamani ya kile ambacho mashabiki wanakitegemea, hususan hata mashabiki wa Simba. Kwa hili mnalitengeneza vipi? Maana najua unaongea na mwalimu na unaongea na jopo lile la makocha kuelekea pambano hilo dhidi ya Azam FC
Tuna tatizo moja la Utanzania wetu. Utanzania wetu manake ni hauna subira. Katika hilo washabiki wa Simba, mimi ni mwazi sana, unajua nakuwa open mpaka najiudhi mwenyewe. Hatuna subira. Tuna tatizo moja, hatuna subira. Yaani sisi hatuwezi kutoa subira kwa taaluma ifanye kazi yake. Look, kwangu mimi the best coach aliyeko Tanzania hivi sasa kwa takwimu, statistics nazungumzia, ni Omog. Ndio kocha pekee aliyekaa kwenye bench kwenye World Cup timu ya taifa ya Cameroon, ndio kocha pekee aliyefundisha timu kwenye AFCON, ndio kocha pekee aliyeshinda CAF tournament. Ni kocha pekee ambaye sasa hivi yupo anayefundisha timu ambayo unbeaten. Akiwa Azam alifundisha ligi zima kufungwa. Record hizo hana kocha yote nchi hii.
pamoja na kuipa ubingwa.
Alafu sisi watu wa mitandaoni tunakuwa tunajua zaidi kuliko yeye. Mimi ndo hapo nchini naponishangaza. Yaani wewe unazaidi kujua mpira kuliko Omog, mtu aliyofundisha timu World Cup. Yaani Mswahili tu wa mtandaoni kisa unajua kutype kwenye simu unajua sana kuliko Omog.
Kwa hiyo wanakosoa kitu wasichokijua.
Mavugo amekuwa top scorer kwao Burundi. Huu ni sio wachezaji wote unaweza wakaja msimu wa kwanza aka click. Hiyo iko dunia nzima. Kuna mchezaji kama Adrian Mutu amezunguka timu zote hakuweza kuclick. Hata Ronaldo mara ya kwanza alipokuja PSV kacheza mechi 6 akufunga, baadaye akawa top scorer ile ligi. Wengine anachukua muda. Juma Luizio unasemaje? Kwa sababu unajua wao wanachotaka, kwa mfano sisi tumemfunga Ruvu 7. Expectations zao tukawafunge Azam 8. Haiwezekani. Hamna mpira wa hivyo. Kwamba tushinde siku zote goli 7, goli 8, goli 5, haipo. Kwa lazima tuanze kuwa na subira. Mimi najitahidi sana kuelimisha watu, kuwafahamisha watu huu mpira ni mchezo wenye taaluma.
Kwa hiyo walikuwa wanafuata zile kachumbali zako kabla ya ngao ya hisani, labda zile za Yanga.
Mimi kusema 5 kweli huwezi kumpiga 5. Kwani hata kazi za penalti sio 5. 5 5 tu. Zile za penalti 5, zile za vichwa. Goli 5 nimemfunga Yanga. Kwani nilisema 5 zilikuwa 5? Sheikh vipi Patrick? 5 zile. Utasema za penalti sio 5. 5 nimemfunga 5 na niliahidi 5 na nimwambia Rais Magufuli nitampa zawadi, kachukua zawadi yake hamsa zile kawa.
Yeah. Yeah. Labda kwa hilo kabla sienda kwa Jafar, kwa washabiki wa Simba sasa wasubiri vipi kwa Laudit Mavugo? Msimu uliopita alikuwepo.
Mimi nadhani tuachie benchi la ufundi wafanye kazi yao. Unajua tukianza kuwaingilia sisi au kina Tuli au kamati ya utendaji, wakishaanza kwa makocha, maana yake yule kocha hatapata uhuru. Utakuwa na haki gani ya kumfukuza? Tumwache kocha afanye kazi yake, tumwangalie kocha atupe results. Mavugo ni top striker. Unajua mistake moja ilifanywa wakati tulipomwacha Tambwe, haikuwa dhamira ya viongozi. Kocha alikuja kusema huyu hawezi, hayuko katika mfumo wangu. Viongozi hao kwa kuheshimu majukumu na matakwa ya kimpira, wakaona kocha ndio mwenye uwezo, wakaamua kumwachia Yanga, wakamchukua Tambwe.
Maamuzi ya kocha.
Pamoja kwamba alifunga magoli baadhi ya mkono, lakini no doubt ni striker mzuri, amefunga mara nyingi, amekuwa top scorer mara nyingi. Sasa hatuwezi kufanya kosa hilo. Mavugo, mimi nimezungumza sana juzi na mwalimu, anahitaji muda, anahitaji psychological, aambiwe mapungufu yake ya kiuchezaji. Wakati mwingine anatoka sana nje ya eneo, lakini masuala ya kiufundi. Na mimi nakwambia Simba imesajili wachezaji kwa nafasi.
Okay, Mavugo yupo, Luzio mnamlaumu juzi kafunga ile mechi na Ruvu ile na kina Masaubwile. Lakini sisi tunaye namba 9 wa nchi ambaye mimi naamini kama kuna kosa Azam watalijutia. Na kila siku namwambiaga Abduli, kuacha wachezaji key players 6 kwa policy aina yoyote ile Azam itawagharimu. Lakini mwisho wa msimu naombeni mnialike hapa nije kuwakumbusha tena. Sasa hivi nitaonekana kama kituko. Kuacha key players 6 waliokuwa kwenye first team kwa policy ya aina yoyote ile itawakosti.
Yeah.
Kama wakiingia tano bora hawa, hizi ndevu hizi nitazinyoa afu nitakukabidhi.
Haya, nitakuja nazo studio, nitakunyoa hapa hapa studio. Jafari Idi, pointi ambayo anaiongelea Haji Sunday Manara ni kwamba mmeacha wachezaji sita na mmoja wa wachezaji alikuwa ndio mwiba kwa Simba. Mechi zote si ajabu amehusika aidha kufunga au kusababisha Simba ifungwe, John Bocco Adebayo. Kuwakosa wale wachezaji walikuwa wanasababisha muwafunge Simba. Mna mbinu gani safari hii?
Ya, labda mimi nadhani kwamba tunafanya revision. Revision kwa maana kwamba tulishaongea kwa mashabiki wetu wa Azam Football Club kwamba wachezaji hawa mikataba yao imekwisha, na mchezaji mkataba unapokwisha obvious anaamua kwenda sehemu nyingine au kufanya mazungumzo na klabu kuweza kubakia pale pale. Wapo wachezaji ambao mikataba yao imekwisha, kama juzi hapa tumeingia mkataba tena na Abubakar Salum pamoja na Gray Morris, mikataba yao imekwisha. Wame appreciate kile club jinsi gani ipo kwao, na wameona kwamba wao hawana sababu ya kwenda kokote, they will still remain with Azam Football Club. Kwa hiyo wako pale, na wale ambao mikataba yao imekwisha, lakini they look for more life. Kwa hiyo wao wakaamua kuweza kuondoka. Huwezi ukampangia mchezaji kwamba anataka kuondoka ukamwambia baki, lakini yeye anaona bora aende akatafute maisha sehemu nyingine. Nakumbuka hata Yanga walikuwa wanatoa kauli kwamba it's very easy kwa wachezaji kutoka Azam kwenda Simba Sports Club, lakini it's very difficult kwa wachezaji kutoka Azam kwenda Dar es Salaam Young Africans. Nikamwambia Yanga, let's just remind mchezaji ambaye mkataba wake umekwisha, tayari ana vision ya kwenda sehemu nyingine. Huwezi wewe kama klabu ambayo mkataba wake umekwisha ukampangia nenda klabu fulani. Is a free agent, anahitaji kwenda kokote kule yeye ambako anaona atakwenda kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Na wachezaji hawa lazima tuwachukulie kama ni binadamu ambao wapo kwenye kutafuta maisha. Kwa hiyo anapoona kwamba nitapoenda mbele zaidi nitafanikiwa kwenye career yangu au nitafanikiwa zaidi kwenye kipato changu, anapoamua kuondoka, hata umwambie kwamba utampa nini, anaweza akaondoka.
Hamtawamisi katika hii mechi?
Ya, ni wachezaji ambao walikuwa na umuhimu. Lazima let's just be specific. Walikuwa na wachezaji ambao wana umuhimu na walikuwa na nafasi yao. Ukizungumza mtu kama Bocco, Shomari Kapombe, Gadiel Michael au John ambao unamuona hapo, ni wachezaji ambao walikuwa na nafasi yao.
Au Nyoni huyu tunayemwona hapo?
Lakini it's a football life. Football life maana yake ni wachezaji kwenda huku na kule. Kwa hiyo wameondoka, lakini wengine wapo wamebakia. The rest tumeweza kuamua kuongeza wachezaji wetu vijana kina Yahaya, nadhani umemwona Yahaya zaidi shughuli yake anayoifanya, na amekuwa mwiba mkubwa sasa hivi, kila mmoja amekuwa ni gumzo kwa Yahaya zaidi, kijana ambaye hata miaka 20 hajafika, lakini ni ball dancer, anajua jinsi gani ya kuchezea mpira na jinsi gani ya kuweza kufunga goli. Lakini tumeongeza vile vile kina Salmin Hoza kutoka klabu ya Mbao, lakini tumemwongeza vile vile Waziri Junior ametoka klabu ya Toto Africa, anakuja kama kuja kujifunza zaidi.
Mbao.
Kwa sababu huwezi ukasema kwamba Junior alikuwa mzuri sana kwenye Toto. Junior ana vitu, vile vitu vinatakiwa muendelezo. Kwa hiyo amekuja Azam Football Club kwa ajili ya kuja kuendeleza. Tuna mchezaji wa mipira ya kufa, yule ambaye ametoka Maji Maji, Idi Kipwagile. Nadhani umeshaona shot zake nyingi na kazi ambayo anafanya tulivyokuwa kwenye pre-season Uganda.
Pre-season.
Ni mtu ambaye mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga mipira ya kufa. Unaona? Kwa hiyo mimi nadhani kwamba tuna mchanganyiko wa wachezaji hivi sasa, kina Baraka Yusuf kama anavyosema, lakini mwalimu ndio mwenye kazi ya kuweza kuunganisha wachezaji kuwa kitu kimoja, na ndio maana alipotaka utulivu zaidi akasema timu itoke nje ya Dar es Salaam ili aweze kuwa nao pamoja wote.
Na Mbaraka Yusuf sio? Azam safari mmetoka nje.
Tumetoka kwenye pre-season of course, tumekwenda Uganda, tumecheza mechi mbalimbali.
Nitaka kushtuka nikafikiri kama jirani zako hapa.
Sasa wameenda Saudi siku mbili wamerudi, sasa ndio nini? Sasa unataka kufananisha na sisi ambao tumeenda tumekaa almost wiki mbili.
Pemba. Pemba.
South tumekaa siku ngapi?
Kusema kutoka nyinyi mmekaa siku mbili, alafu unaona pale kwenye alafu picha zinakuja kwenye menu watu wote chips kuku chips kuku.
Tuli ndo alikuwepo South. Tuli South tumekaa siku ngapi?
Kwani hakuna ile watu tunaita buffet hamna?
Buffet lile.
Kila mtu chips kuku chips kuku. Sasa mimi nikajiuliza wa Simba wameenda kule kukaa nani kukaa kule South Africa. Kila mtu chips kuku vipi hapo?
Buffet hamna. Hao walikuwa hawajajiandaa, wameenda hata mradi kuwatisha watani wao.
Hawana buffet kama ile la nyumbani.
Ile kwa kweli ilinivuruga sana. Picha zinakuja, unaona kila mteja anakula chips kuku.
Bwana Tuli alikuwepo kule. Tuli, ulikuwa hapo SA kule.
Haji anacheka.
Tuli, unaona kujibu hapo. Maana ulikuwa South Africa na kikosi.
Mimi nadhani kitu ambacho tumekifuata South Africa Jumamosi Jafaidi atakiona. Bahati nzuri ni kwamba juzi nimeongea sana na bosi wake Bwana Abdul, na nadhani ahadi zangu zitabaki pale pale. Ajira zao Simba Sports Club ndo tumezishikilia, na nadhani kwa huruma labda tunaweza
Ajira zao kwa maana gani? Ajira zao kwa maana gani?
ajira zao manake vibarua ambavyo wanavyo sasa hivi mkononi, manake hatima yao inaweza kuwa Jumamosi kwa dozi ambayo tumeiandaa.
Kwani wakifungwa huwa wanafukuzwa Azam?
Kwa hiki watafungwa.
Kuna dozi ambayo tumeiandaa.
Kwa dozi kubwa Abduli na Jafari.
Kuna aina ya dozi ambayo
Ila wewe nafasi unayo. Huyu nafasi anayo.
Kwa nini?
Atakuwa afisa habari msaidizi wa Simba. Ukishafukuzwa nje umeenda kuchukua. Sijali.
Mbona mpiga manda? Hebu maliza kwanza mimi kwa hiyo. Maana naona
sababu kuna aina ya dozi ambayo ikitokea manake kuna watu lazima wataingia matatani. Kwa hiyo labda hizi hasira ambazo Jafaidi anazidi kutuongezea manake ni
Za chips kuku, za chips kuku.
chips kuku.
zile hasira ambazo Masau Bwire alimpa Haji Manara akaenda kuongea na wachezaji alafu akakutana na kile ambacho alikutana nacho.
Lakini mimi sijazungumza kibaya.
Kwa hiyo mimi nadhani
Mimi nimezungumza, nikasema hii ziara ya Simba ya South Africa ya siku tatu. Mbona hata nakula chakula cha aina moja wote?
Unaona
Mimi sijazungumza kwamba labda tutawafunga 7.
buffet kama ile la Uganda lile, hapa matoke, hapa nini, hapa nini.
Various, lazima uwe na various, unaona? Sasa nikasema mbona chips kuku huyo amekimbia huko anafuata Sauzi?
Kitu kizuri ni kwamba tulikuwa na mtaalamu wa chakula South Africa. Nadhani Jafaidi ili swala angeliacha kwa mtaalamu yule ambaye alikuwa anafanya kazi zetu, yeye angeendelea zaidi na hili swala la usemaji, sababu tulikuwa tumeajiri mtu maalum kule ambaye yeye ndo alikuwa anafanya shughuli hiyo.
Naona amekubali, basi tumemaliza. Tulifunge hili.
Kwa hiyo bahati mbaya au nzuri alipata kuona picha za siku moja ambayo ndo chakula hicho kilipatikana. Lakini labda angepata nafasi ya kuona picha nyingine, angeona na vitu vingine ambavyo vilikuwa inafanyika. Kwa hiyo mimi naamini kwamba pre-season ambayo tuliifanya matokeo yake tumeshaanza kuyaona, sababu tumecheza mechi ambazo kwanza ukiangalia katika mechi ambazo tumecheza klabu ya Simba tumecheza karibu mechi 7 hapa Dar es Salaam au Tanzania toka tumerudi, manake nyavu zetu hazijaguswa. Ukiacha ile swala zima la penati, lakini zaidi ya hapo nyavu zetu hazijaguswa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tumekipata na tunaamini kwamba katika mechi ambazo tumecheza pia hapa tumefunga magoli mengi katika pre-season kuliko timu zote. Kwa hiyo kuacha kwamba maandalizi yanaonekana kama yalikuwa ya chips kuku, lakini tumepata zaidi ya kile ambacho watu walienda kukipata Uganda. Kwa hiyo naamini kwamba kile ambacho tumekipata bado wataendelea kukipata katika mechi yetu ya Jumamosi. Mimi nadhani kitu kikubwa ni kwamba Bwana Jafaidi kama ana vidonge vya pressure, maana yake siku hiyo avibebe aje navyo.
Haji bado anacheka sana kwa chips kuku. Na wakati wa chips kuku, naomba niletee ile footage ambayo imekuwa gumzo kubwa kuhusiana na Okwi na Mwadini Ali. Iruke hapo juu. Chips kuku hii Haji unaipingaga siku zote na inaonekana Jafari Idi kawashika. Yaani hapa kwamba au ni delivery toka kwa mzee Mchacho hii.
Unajua ndio raha, ndio utani wenyewe. Unajua hizo ndio raha ya utani wa mpira. Lazima mcharurane lakini kwa heshima. Mimi nachompenda ndugu yangu huyu, unajua unapoitania timu kama Simba lazima uitanie kwa heshima ili isiwe na hasira. Mimi kusema ukweli, kuidhalilisha Simba kwa namna yoyote ile huwa natengeneza hasira. Sasa nikitengeneza hasira nakuwa na maumivu. Kwa hiyo siji na maumivu kwenye hiyo mechi. Nakuja taratibu, nikiingia pale kwa dakika 90 nikitafuta points 3. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Nikukatiza hilo nijibu hilo. Wanazungumzia hiyo footage hapo. Okwi amerejea na Jafari Idi.
Yeah.
Mwadini ndio namba 1 sasa.
Sisi tunachosema ni kwamba
Maana watu wanazungumzia tabia ya Okwi na Mwadini Ali.
huu ni mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira line up anayo mwalimu. Na wala sisi kwenye timu yetu mwalimu haambiwi mpange fulani. Kama clubs nyingine siwezi kuzijua club gani, lakini kuna clubs za mtu anasema bwana mpange fulani, fulani toa, huyu nani akamwambia kuweke. Sasa sisi kwamba system ya Azam Football Club, mwalimu yeye kama chief wa bench, yeye ndo anajua nani acheze, nani akae bench siku hiyo. Tuna hazina nyingi, tuna wachezaji wengi, kwa hiyo na maandalizi tumefanya vizuri. Of course wenzetu Simba nao vile vile msimu huu wamesajili vizuri. Wamesajili vizuri kwa maana ya kutafuta watu ambao watawasaidia. Kwa system ambayo Simba mwaka jana walicheza game mpaka wanamaliza hakuna mtu alitegemea kwamba Simba itakosa ubingwa. Lakini football is a football.
Lolote uwanjani inaweza katokea. Simba wamebahati mbaya wamekosa ubingwa.
Hakuwa bahati mbaya bwana. Bahati nzuri imelazimishwa na TFF. Unajua usinilazimishe nimtaje mtu hapo. Sheikh, endelea bwana. Usinikumbushe machungu.
Na Enoch Katana na Yahya Mohamed wakoje?
Yeah.
Ili nimrudishe aje sasa.
Eh?
Enoch Katana pamoja na Yahya Mohamed wanaendeleaje?
Yeah, Enoch yuko fresh na Yaya yuko fresh, sasa hivi wote wako fresh, wanaendelea na mazoezi. Mimi ninachosema ni kwamba mchezo utakuwa na ushindani kwa timu zote mbili. Utakuwa na ushindani mkubwa tu, mkubwa sana. Kama unakumbuka Yaya mwaka jana hakuwa mzuri sana. So unakumbuka, narudi kwenye pointi ya Haji. Wachezaji wa kimataifa wanapokuja, they need time. They need time kuweza kucope na wenzao, kucope na mpira kule wanapotoka mpaka wanapokuja kuweza kucope na mpira wa hapa. Unaona hiyo? Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kupata mchezaji kimataifa ukamdharau katika ligi mara ya kwanza, lakini anaweza akaja kwa mara ya pili akisha cope anaweza akawa mzuri sana. Kwa hiyo
Akishajua babu anapatikana wapi.
hiyo umesema wewe, lakini ninachosema mimi kikubwa ni kwamba Yahaya sasa hivi amebadilika, sio Yahaya yule. Unamkumbuka ya bado hajafika miaka 20 bado.
Hivi haya na miaka 20, sorry. Yule namba kwa Ghana.
Sasa yeye kuhusu wewe hiyo haikuhusu.
Labda.
Unaelewa? Ya tuna wengi kwenye timu yetu. Sasa labda nikajua labda unamuuliza yule Yahaya ambaye ni mdogo.
Haji unamuulizia Yahya gani?
Kwa hiyo
Yule striker anauliza.
Yule alikuwa mfungaji bora kana.
Ana miaka mingapi?
mchezaji anaweza kucheza kwa miaka yote.
Yeah, no serious guys jamani.
Kikubwa ni kwamba ana perform vipi uwanjani.
Haji unabisha nini na miaka 25?
Umeelewa? Kikubwa ni kwamba kitu gani ana perform uwanjani. Mimi nadhani ndio kikubwa, lakini don't look for the age.
Yes, absolutely.
Yeah.
Kweli.
Age doesn't matter. Umeelewa? Kwa hiyo mimi yes, it's just the number.
The number two.
Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba wachezaji wetu wako vizuri na wana passion na hiyo game. Wana passion kwa shauri kwamba sisi sote tumecheza game moja moja. Kila mtu anatakiwa acheze game ya pili aweze kupata point tatu zaidi, azidi kukaa vizuri. Kwa shauri wanasema mapema ni vizuri kuliko kusubiri. Kwa hiyo mimi nadhani game itakuwa ni nzuri na sisi kama Azam Football Club tunaambia tu mashabiki wetu kwamba waje kwa wingi uwanjani, waje kuiangalia timu yao na tumpe nafasi mwalimu afanye kazi.
Bwana. Yeah, Haji, nilikukatiza hapa ili nimpe Jafari muda huo. Naona unauliza umri, pia wachezaji wale kuhamia upande wako. Yaani unaonekana unajiamini zaidi.
Mimi si mtu wa kutojiamini. Maisha yangu ndo alivyo. Usipojiamini nchi hii utadhalilika shekhe. Ila kitu kimoja, mimi nina maombi tu ningeomba kupitia hapa, nadhani Jaffa atajibu. Hii mechi Azam amepata heshima kuchezea kwao. Na ili wachezee kwao wajihisi kweli wako kwao kama vilivyo vilabu vya wenzetu vilivyoendelea. Simba tunatoa ombi. Tukubaliane. Na kama tukikubaliana leo hapa, kesho procedure ifanye kazi. Kwa maana ya maandishi na nini. Sisi tuwape 100% ya collection. Mapato yote ya mechi wachukue wao. Mechi yetu sisi ya nyumbani tutakaochezea uwanja wa Uhuru au Taifa tuchukue. That's it.
Kwa hiyo procedure zote ziende vile vile.
Yaani 100%.
Tutumie uwanja wa nyumba.
Unajua Azam kwa sababu ni timu tajiri. Kwa mapato ya milangoni haiwasumbui. Sasa nitashangaa kama Jafari atakuja na hoja yote tofauti. Sisi tunawapa 100% ya clubs ambazo zinatakiwa ichukue. Kwa sharti kwamba tutaandika au ongwana sana Azam. Tuandikishiane kwenye mechi yetu sisi ya nyumbani tuchukue sisi 100% collection.
Ai, na wewe Tuli unaliunga mkono hilo?
Mimi amezungumza msemaji wangu, maana yake ni ombi la klabu ya Simba. Kwa hiyo kama tutakubaliwa, maana yake tutakuwa tumefarijika.
Jafari unalisemaje?
Tumewasikia ndugu zangu hapa Tuli pamoja na Haji kuhusiana na swala hilo, lakini niseme tu kwamba wenye mamlaka ya kusimamia masuala zima ya masuala yote ambayo yanahusiana na mapato uwanjani na taratibu zote za uwanjani ni Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na kushirikiana na bodi. Bodi maana yake ni clubs. Kwa hiyo huu utaratibu anaozungumza Haji ndugu yangu ulikuwepo, baadaye vilabu vikalalamika ukaondolewa. Lakini sio kitu kipi anazungumzaje, ulikuwepo utaratibu kwamba mwenyeji achukue mapato yote na mgeni atachukua nyumbani kwake akienda, ukaenda lakini ukafa. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba walitakiwa waandike barua mapema kama nisikilize.
Kwa hiyo Haji mkienda Lipuli napo hivyo hivyo.
Kama Haji anavyosema kwamba Azam ni tajiri, wao kidogo wameyumba. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida, lakini wangeandika barua mapema, sio sasa hivi kwa ghafla ghafla.
Ai, Haji umesikia?
Unajua kwa sababu umekataa basi unajua ni ombi.
Mimi sijakataa, nimesema tu wangeandika barua mapema.
Ombi. Sasa mimi niseme kitu kimoja. Okay, tunakwenda kwenye mechi tuwaombe sisi kwa upande wa Simba official kabisa nazungumza kwamba tutakwenda pale, tukienda kwanza tunawaheshimu sana Azam. Tunawaheshimu kama timu, kama club na tunawaheshimu wachezaji wao. Azam wana wachezaji bado wazuri, hatuendi kuingia mechi yetu tunadharau. Hatuendi sababu mimi kwa mfano huwezi kuniambia kitu. Kuna mchezaji kama Himid Mao kwangu mimi ni best holding midfielder kwenye nchi. Best. Jana ametimiza Mechi miaka miwili kamili toka ameanza kucheza national team.
Miaka miwili.
Amecheza mechi 28 mfululizo. Hakuna mchezaji wa aina hiyo timu ya taifa. Ukiangalia record zake zinakuonyesha ni mchezaji wa aina gani. Assistant captain kwenye timu ya taifa. Wachezaji kama Shua Boy. Mwaka jana mwishoni kwenye msimu nilimuona kiwango chake kimerudi, yule Shua Boy wa miaka fulani tunacheza na timu ya taifa ya Morocco na nini. Anapiga, anaingia na yani, kwa hiyo wana wachezaji wazuri no doubt. Wana defense line nzuri. Lakini kosa kubwa ambalo labda sisi tutalitumia hawa, wana kitu kimoja, wanadhani kwenda kwao Azam Complex ndio naangalia mitandao, yani ndio njia ya kwenda kutufunga. Amesema vizuri sana Saidi. Simba kokote inapokwenda iko nyumbani brother. Yani katika capacity ya watu 7,000 washabiki wa Azam watakuwa labda 100. Kwa hiyo ni bora ufanye uwanja kwa mechi hii, yani kwao itagharimu, sababu wale tutawazomea wakiwa nyumbani. Unajua fikia mtu uwe na harusi afu uje uzomewa. Yani huyo utadhalilika kwa sababu sisi Chamazi nzima Simba. Wale Chamazi wote mimi Chamazi kule nimejenga jenga kule.
Yeah.
Hao wote Simba watupu, nchi nzima Simba sasa hivi. Unajua watu wote sasa hivi Simba. Yaani hata watu walikuwa yake Mungu.
Jafari kweli hilo?
Yaani sasa hivi Yanga kabaki Mkemi, si Mkwasa, wote nchi nzima wamehamia Simba, nchi nzima.
Muulize huyo kama ni kweli.
Sasa mziki ule wa Okwi, Jian, Mavugo, Boko, Haruna, sasa nani atabaki Yanga? Nani atabaki Yanga? Au atabaki Azam? Sheikh, usinifanye nikupe ahadi. Maana mimi nikitoa ahadi kun fa kun, niache.
Ahadi ulitoa unakumbuka tu TFF pale. Ahadi yako unaikumbuka TFF.
Sasa hivi shehe nikupe ahadi?
Anasema unaikumbuka TFF ahadi uliotoa?
Nikupe?
Tuko hewani hapa, toa ahadi, watu wanaangalia. Wengine wako viganjani hapa.
Unakumbuka ahadi yako TFF pale?
Kwa nimwekee akiba bwana.
Wengine wako viganjani.
Anakumbuka mwenyewe.
Unajua mimi namuonea huruma Abdul Mohamed mdogo wangu.
Alitoa ahadi mdogo wangu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi huyu nimetoka naye mbali. Sawa. Haji kwa wasiomjua, labda haja wanamuona tu amekuwa afisa habari wa klabu ya Simba. Of course Simba club kubwa, it's a giant club au vipi? Lakini Haji alikuja Radio 1 tukawa naye. Unaelewa? Alikuja Radio 1 tukawa naye Haji. Haji kaanza uchambuzi kabla hawa unawaona siku hizi hawa sio wachambuzi sio. Tukawa naye pale kama mchambuzi. Miaka hiyo tuko naye pale Radio 1 ITV. Na of course amepata uzoefu mkubwa pale.
Kwa hiyo unamfahamu vizuri.
Haji mimi namfahamu vizuri.
Tunafahamiana vizuri. Mimi na Jafari tunafahamiana zaidi ya miaka 15 nyuma.
Yaani maana Jafari hapa maana kuna swala la ahadi hapa. Unamfahamu vizuri. Kwa hiyo
Alafu shemeji yangu.
no. Haya, nani kawa kwa mwenzake?
Haji mimi shemeji yangu. Nimemwolea na mtoto mmoja kwao.
Haji kweli?
Kweli? Kweli.
Kwa hiyo ndio maana kuna heshima kidogo hapo.
Mimi of course wewe Patrick unanifahamu vizuri. Patrick, bahati nzuri hapa tumekutana wote tunajuana. Patrick naye tunafahamiana vizuri. Yeye anasoma Muhimbili, nimesoma Bunge. Mwalimu wetu mmoja Ndosi kwenye tuition. Kwa hiyo tunajuana those days. Ni hivi, achana na swala la kwamba tunakwendaje. Mimi narudia. Nikitoa ahadi hapa na nitakupa sharti. Mimi natoa ahadi kwamba nisipomfunga huyu mechi hiyo, kwanza nikimfunga ikizibao akivue tuje hapa. Maana siku naona kila siku kizibao.
Asivae tena viziba. Baada ya mechi atakuja naye.
Yaani akivue tuje hapa, avue mbele yangu hapa. Na mimi naahidi kofia nitaivua siku hiyo, sawa?
Sawa.
La kufunga mechi hiyo. Tupinge. Nani aliyokata?
Unaona wahenga, hizi za wahenga hizi. Wahenga walikuwa lazima wapinge na mstari upigwe.
Sisi.
Kwa hiyo leo mnakubaliana.
Shemeji yangu huyo.
Na baada ya mechi ya Jumamosi, Jumatano ijayo tutakuja kuyazungumza.
Of course mimi kwa labda niseme kitu kimoja kwamba of course tuna jokes of course kama ni utaratibu wa mpira ulivyo. Mpira sio ugomvi.
Yeah.
Football is a family. Umeona Tuli, hatujuana leo tu, tumejuana leo tu. Tumejuana miaka mingi sana.
Muda mrefu sana.
Mimi nikiwa Radio 1 ITV, nakumbuka hata mechi moja tulikwenda Nairobi kwenye CECAFA.
CECAFA.
CECAFA
Huyo Vasco da Gama bwana, mzee wa kusafiri huyu Vasco da Gama.
siku nyingi tuko naye tukawa CECAFA, Simba akachukua ubingwa pale, mimi nikiripoti Radio 1 ITV, ndio mechi ambayo Super Sports walimchukua Matola.
Matola, Suleiman.
Suleiman Matola. Tusker Cup.
Miaka hiyo ya nyuma
Bwana
Tusker Cup.
tuko
Haji kweli bwana, kumbe Jafari mwenyewe Simba.
naye siku nyingi.
Wakulia.
Nilienda mimi nikiwa kama Radio 1 ITV reporter.
Wakulia.
Hey, unamsikia huko anakuchomeka.
Unaona, nilienda nikiwa reporter wa Radio 1 ITV kuripoti mechi ile.
Bwana wewe Simba wa kulia. Unamsikia shemeji yako?
Unaona? Kwa hiyo na revise vitu kwamba kuonyesha kwamba huyu si shemeji yangu lazima nitanie.
Huyo shemeji yako unamsikia anakuchomeka.
Huyu shemeji yangu lazima nitanie.
Anasema wewe wa kulia.
Huyu shemeji yangu akinitania, nasemaje huyu ni shemeji yangu.
Wewe kweli Simba?
Anakuza swali jibu.
Mimi sio Simba, mimi Azam Football Club. Yeah.
Bwana Tuli, kuna swali moja huko producer naye alikuwa ananipa.
Naam.
Wanasema kwamba kuna uungwana umetomeka japo kidogo, tunaelekea katika swala la Azam, swala la Buswita. Kuna ukweli katika hii taarifa? Umefikia a gentleman agreement.
Ya, hilo limefanyika na hii inaendelea kuonyesha jinsi gani klabu ya Simba ilivyokuwa watu waungwana na jinsi gani tunataka mpira wa Tanzania uende mbele. Kwa hiyo tuliona hakuna sababu ya kuendelea kugombana kwa mchezaji ambaye sisi kama klabu kwenye mipango yetu tulishamuondoa. Kwa hiyo kama klabu tuliona, mimi ambaye nilikwenda kwenye kikao, lakini kwa kushauriana na rais wa klabu Bwana Salim, tuliona itumike busara ili klabu ya Simba iweze kupata kile ambacho inastahili kupata na yule mchezaji aendelee kutafuta riziki yake kupitia mpira wa miguu,
Kwa hiyo mmemwachia aende upande wa pili.
aende anapotaka.
Ni kwamba alionyesha mapenzi zaidi upande wa pili.
Alionyesha kuna sehemu anahitaji kwenda na sisi tukasema kama klabu hatuna sababu ya kumtaka mchezaji ambaye yeye ameonyesha tena hana mapenzi ya kuichezea klabu ya Simba.
Yeah, mko wote hapa na mitandao, mmezungumza hapa swala la mitandao au watu kutumia social media hizi zaidi ya kipimo ambacho kinahitajika kutumika katika masuala haya ya usajili, katika masuala ya mechi na vitu kama hivyo. Na Haji, kila mara ukiongea naye kuna swala ambalo linakukera zaidi na hasa limeanza kujitokeza tena kuelekea hii mechi. Wewe unaona Haji haya Haji?
Unajua, mimi ni waombe wa Watanzania wote, hususan watu wanaotumia mitandao ya simu. Mitandao ya simu Tanzania ndio sehemu ambayo inatumika vibaya sana. Mimi ile sheria iliyotengenezwa ya cybercrime na ikasainiwa na rais toka nadhani mwaka jana, sio mwaka juzi, sijaiona inafanya kazi. Guys, mimi ni kiongozi wa Simba. Mpinzani wangu mkuu nje na ndani ya uwanja, mtani wangu mkuu ni Young Africans. Na kila afisa habari ana aina yake ya ufanyaji kazi. Nikiondoka mimi atakayekuja hata kuja na staili yangu mimi.
Na staili yako.
Akiondoka Jafar Azam, kwa sababu sisi hatutakaa milele, lazima tutaondoka tu. Akija mwingine hata kuja na style, anaweza kaja na style kama sasa. Unapoposti chochote, kwa mfano Haji na followers wengi, lakini sasa unapoposti chochote, hata nikiandika Ijumaa Karim au Happy New Year, chochote kile, kuna kundi kubwa la fans ambao ni wa Yanga wamejipambanua, wanatukana. Wakati mwingine wanatukana matusi ya nguoni, wanatukana hata nilivyo mimi huwa sijibu. Unajua mimi nikishatuma si comment chochote. Juzi bahati mbaya nilituma post ya mchezaji wao baada ya msanii mmoja aitwa Shilole maarufu, rafiki yangu aliandika kwenye mitandao na wakaichukua kwenye mitandao wakainukuu kwamba mimi na jina langu akilitumia Shishimbi, kaandika hivyo Shilole, sitakuwa na shida, na imeandikwa kwenye mitandao yote.
Yeah.
Mimi ile posti nikaiweka, nikamwambia Shilole, huyu mwanamume wewe mwanamke, kwa nini unataka kutumia jina lake kwa utani? Namtania Shilole lakini na nikamtag yeye. Shehe, jana ikaibuliwa bila sababu yoyote kwa mimi nimemtukana Shishimbi, nimemfanyisha mwanamke. Hawa Watanzania wapi hawa? Tunakwendaje? Bahati nzuri viongozi wa Yanga very gentleman. Nimeongea na Mkemi, nimeongea na Clement Sanga makamu. Akaambia sisi tulidhani kweli umesema, baada ya kushawishiwa na watu wa pembeni, tulivyoona ulichokiandika sicho. Matusi yalotukana, TCRA iko kimya. Natukanwa. Nchi imekaa kimya, polisi wako kimya. Matusi zaidi ya 60,000 unaungwa kwenye group za Yanga. Yaani mtu anakubali, anachukua namba yako, ili wakutukane. Wanakutukana wewe, afu kumaliza mimi natoka basi. Sasa mimi ni very, very gentle. Mimi nimezaliwa mjini huyu. Alafu mjini yeye Kariakoo. Kwa hiyo hebu fikia mimi nimezoea matusi toka lini? Kuna tusi gani jipya mimi sijatukana? Lakini niwaambie sio nchi inavyokwenda, sio mpira. Mpira unaona mimi ninavyokaa hapa na Jafaridi, tunataniana kutoka hapa tunakaa. Ndio maana mpira wa zamani, mchezaji au mshabiki wa Yanga akifariki, wanaenda kuzika, kununua sanda kama sanduku kama ni watu wa Simba. Zamani ikitoka kwa Simba ni watu wa Yanga. Ilifika utani huo. Sasa hivi kizazi cha mpira ambacho kimeujulia mitandaoni, kwenye ma WhatsApp, kwenye ma Facebook, yani wao wanadhani Simba na Yanga ni uadui. Mimi ningekuwa uadui na maana mimi basi mwanangu ningemchinja, au mimi baba yangu angenichinja, maana Yanga. Sasa wao watakuwa Yanga zaidi kuliko mie. Mimi nimezaliwa na mcheza mpira, vipi nisiheshimu wacheza mpira? Mimi wacheza mpira kwangu ni nafasi ya kwanza, sababu baba yangu ni mcheza mpira.
Yeah.
Kwa hiyo nawaheshimu sana wacheza mpira. Kwa hiyo nawaomba watu hata wa Simba, tusitukanane mitandao hii. Na kesho nitakwenda kuambia polisi, nitakwenda sio na kushtaki, sitakwenda kushtaki, lakini ile sheria ifanye kazi. Tusitumie hii sheria zinasainiwa na rais afu exist.
Yeah.
Sio heshima kwa rais, lakini sio heshima kwa nchi.
Wanasema iswi touchy, yani kwamba wote tunakuwa katika furaha katika michezo. Kwa hiyo utani unakuwepo, lakini kusiwe na matusi na vitu kama hivyo.
Yes. Utani upo. Yes. Matusi.
Mwisho wa siku wote tutakiwa tufurahi.
Tunaenda kwenye mpira, tunarudi wote tunakuwa tumefurahi au katika mchezo wote. Jafari Makanga, umesikia neno la maneno alizungumza Haji Sande, lakini neno la mwisho sasa kwa upande wako, kabla tujamaliza kipindi hiki kuhusiana na mchezo wetu.
Ya kubwa ni kwamba kwanza tunashukuru kwa kupata nafasi hii leo kuweza kuwa pamoja hapa kama unavyosema, tumeweza kuchange views kama ulivyosema wewe, nao vile vile umetuchangamsha hapa, tumetaniana na ndugu yangu, lakini hatutaniani kwa maana ya ubaya au kutaniana kwa maana kama alichozungumza hapa uadui. Tunataniana kwa maana kwamba mchezo wa mpira wa furaha. Unaweza nimetaja neno chips kuku hapa, wewe mwenyewe umecheka, kakaangu kacheka vile vile, tumecheka kwa maana ya kuweza ku brainstorm kama ulivyotukaribisha hapa, lakini niwaambie tu kwamba game ya Azam na Simba Sports Club ni kwamba itakuwa siku ya Jumamosi na tunatarajia kwamba mechi hii itachezwa saa 1 usiku. Kwa hiyo Azam Football Club pale complex yetu ina facilities zote ambazo zinaweza kuallow mpira kuchezwa usiku kwa maana ya taa uwanjani, na vile vile watu wengi walikuwa wakizungumzia swala la usalama, lakini clubs Simba na Azam hahusiana na swala la usalama. Swala la usalama lina determine na wenyewe TFF, midamu wameamua kwamba mchezo ufanyike pale. Kwa hiyo usalama ni serikali na watu wa usalama pamoja na TFF, wao ndio organizer kuweza kuhakikisha kwamba usalama na kuwepo, na wala niseme tu wazi, always usalama wa nchi upo mikononi mwa serikali, sio kwa mtu mwingine yoyote.
Kwa serikali yenyewe,
Labda wewe kama raia unaweza ukasaidia serikali kuweza kufanikisha kumkamata mhalifu, lakini usalama ni swala la serikali, na it's not the first time kwa Azam Football Club kuweza kutumia uwanja ule na kuweza kuja pale. Timu ya taifa imecheza pale ya wanawake, timu ya taifa za under hizi 20, under 17 zimecheza pale, timu ya taifa kubwa imecheza pale, Azam Football Club tumecheza pale kwa maana mechi zetu za CAF. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kwenye hilo tuondoe wasiwasi, tuachie majukumu yao TFF.
Kwa upande wako Saidi Tuli, na nimefurahi zaidi kwamba nimekuwa na wewe studio na mastori ya mtandaoni kama Haji anavyosema. Tuli kamlazimisha Buswita, Tuli kamlazimisha Buswita kusaini sijui na nini, lakini umeweza kuclarify kile ambacho kimejitokeza na gentleman agreement hiyo, mchezaji kwenda sehemu yake, si ndio?
Ndio maana yake.
Wamalizie kabisa kwa kuwaeleza watazamaji.
Mi kama alivyozungumza Haji kwamba unajua, sijui labda si wengine tumepata tabu kwa sababu tumekulia sana kwenye maisha ya mpira. Kwa hiyo kuna vitu tumezoea kuviona ni vitu vya kawaida. Hata timu zetu za mitaani toka utotoni kwamba mnacheza, mkikutana uwanjani mnaweza kama mnapigana, lakini mkishamaliza hapo mkienda kuoga mnatafutana tena, mnakaa maskani, mnapiga story. Kwa hiyo sasa hivi kuna wapenzi wengi wamekuja ambao ni wageni kwenye swala zima la mpira. Kwa hiyo imekuwa mpira, mtu akiwa timu tofauti na wewe imekuwa ni vita. Ndio maana hata kuna mambo mengine watu wanashangaa, mtu anaweza kukuona huko na kiongozi wa Yanga sehemu baada ya mpira au nini au kabla ya mpira, inakuwa ni story kwenye mitandao na kila sehemu inaweza kukutana. Kwa sisi ambao tuko kwenye mpira siku nyingi, nadhani ni vitu vya kawaida tumezoea. Hata bahati nzuri rais wa TFF ambaye alipita nyuma kabla ya Malinzi, Bwana Tenga, alikwambia wakati anacheza mpira marafiki zake wakubwa walikuwa ni wachezaji wa Simba.
Bwana Tenga walikuwa Simba.
Kwa hiyo akimaliza mechi anawatafuta wachezaji wa Simba, wanaenda kuruka dance.
Haya bwana. Naona time yetu imetutupa na muda tulikuwa nao mfupi. Nilikuwa nasema muda ni mfupi kwa sababu Haji ukimwachia muda, Jafari mwachie muda, na Tuli leo hajaamua kufunguka jinsi anavyokuwepo, inakuwa shughuli. Lakini cha zaidi ni kwamba tarehe 9 Chamazi Complex, Azam FC wakikaribisha Simba Sports Club, mchezo ambao utakuwa na mvuto wa kila aina, kwa maana kwamba hawa waliotoka wako huku, wengine wanarudi nyumbani, lakini huku kizazi kipya nacho kikitaka kufanya mambo yake. Niwashukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi kwa muda huu katika Wednesday Night. Leo tunamaliza, lakini weekend ijayo tutakuja kuta kizibao au tutakuja kuta kofia. Hayo yote yatamalizika siku ya Jumamosi. Kwa niaba ya wote walioandaa kipindi hiki, Captain Michael Malue producer, Switcher Mebu, Speciosa Mpanzi pamoja na bwana wa sauti pale ambaye yuko Kidabo, mtu mkubwa huyu. Nawatakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo.